Walio na Biblia tufungue Mithali sura ile ya 3 mstari wa 9 kwa 10. Nasoma katika jina la Yesu. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na masindikizo yako yatafurika divai mpya. Amen. Tuombe. Baba, uje kwa ajili ya neno lako. Nimesimama kama chombo tu, lakini inahitaji nenaji awe ni wewe. Saidia watakaolisikia neno walipokee kwa furaha, wape uwepesi wa uelewa ili waelewe maandiko yako matakatifu yanalenga nini. Kupitia neno hili upate kutufundisha na kuyafanya upya maisha yetu. Kwa imani tunaomba katika jina la Yesu. Amen. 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 Andiko letu limekuwa wazi, linasema ya kwamba tuheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na masindikizo yako yatafurika divai mpya. Kwa hiyo andiko letu hapa tukiangalia kwa haraka, lina maneno makuu matano, na hayo maneno makuu matano, neno la kwanza ni heshima, neno la pili ni Bwana, neno la tatu ni mali, neno la nne ni limbuko na neno la tano ni ghala. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunakwenda kufungua neno moja moja. Kwanza tuone heshima ni nini. Heshima ni nidhamu inayokufanya kuishi kwa utiifu na adabu kwa kufuata utaratibu. Narudia. Heshima ni nini? Heshima ni nidhamu inayokufanya kuishi kwa utiifu na adabu kwa kufuata utaratibu. Kwa hiyo mtu mwenye heshima anaonekana kwa jinsi anavyoishi na watu wengine kwa adabu na jinsi anavyokwenda kufuata taratibu zile ambazo zimewekwa mbele yake. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Tunaweza tukasoma Warumi sura ile ya 13 mstari wa kwanza wa 2. Ikiwa kuna mtu amepata anaweza akasoma Warumi 13 1 kwa 2.
Tunasoma Warumi 13 mstari wa kwanza na wa pili. Neno la Bwana linasema, kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka kushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Amen. Amen. Kwenye neno heshima, Biblia inasema ya kwamba tuheshimu kila mamlaka, hata ile ambayo iliyopo imeamriwa na Mungu. Na ndipo tumesema kwamba tuheshimu Bwana. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tunaposhindana na mwenye mamlaka tunashindana na agizo la Mungu. Kwanza tumeamriwa ya kwamba tumheshimu Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Neno letu la pili ni Bwana. Bwana maana yake nini? Bwana maana yake ni kiongozi aliye na mamlaka fulani. Bwana ni kiongozi yeyote aliye na mamlaka fulani. Kwa wanaofanya kazi anaweza kuwa manager wako. Kwa walio kwenye ndoa wa Bwana ni mme wako, kwa sababu Sara siku zote alimuita mme wake Bwana kwa heshima, kwa sababu alikuwa na mamlaka juu yake na alikuwa na mamlaka juu ya ndoa yake.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana pia anaweza akawa mchungaji, kwani ni kiongozi ndani ya kanisa. Na Bwana pia kwenye upande wa serikali anaweza akawa rais, kwa sababu yeye ndiye ana take over kila kitu kwenye serikali ya nchi. Na kwa upande wa kanisa, Bwana wetu ni Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Neno Bwana kwa Kiingereza wanaita Lord, kwa Kiarabu wanaita Allah, na kwa Kifaransa wanamuita Bwana Seigneur. Haleluya. Kwa tukisema Seigneur tunasema Bwana, tukisema Lord tunasema Bwana, tukisema Allah tunasema Bwana. Na maana ni kiongozi mkuu aliye na mamlaka ya juu kuliko wale anaowaongoza. Jambo la tatu ni mali. Mali ni nini? Mali ni vitu au watu pamoja na rasilimali zilizomilikiwa na Mungu, Shetani au wanadamu. Narudia, mali ni nini? Mali ni vitu au watu pamoja na rasilimali zilizomilikiwa na Mungu, Shetani au wanadamu. Tunapata hiyo kwenye Zaburi ya 24 mstari wake wa kwanza. Inasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunakuja kupata andiko ambalo limekwenda kudhibitisha maana halisi ya neno mali. Kwa hiyo pia unaweza kusoma Kumbukumbu la Torati sura ya 10 mstari wa 14. Kumbukumbu la Torati 10 kwa 14. Pia utapata maana ya neno mali. Jambo la nne linasema limbuko. Limbuko maana yake nini? Limbuko ni sadaka ya shukrani inayotokana na mavuno pamoja na mifugo, ikiwa ni mazao au mzaliwa wa kwanza wa vitu vinavyotolewa kwa ajili ya Bwana. Narudia ainisho ya limbuko. Limbuko ni sadaka ya shukrani inayotokana na mavuno pamoja na mifugo, ikiwa ni mazao au mzaliwa wa kwanza vinavyotolewa kwa ajili ya Bwana. Amina. Unaweza kupata hilo kwenye Kutoka sura ya 22 mstari wa 29 kwa 30. Utapata maana ya neno limbuko ukisoma hiyo andiko hapo. Neno letu la tano linasema gala. Gala ni nini? Gala ni jengo linalohusika na kuhifadhi chakula, vyombo au bidhaa mbalimbali. Narudia. Gala ni nini? Gala ni jengo linalohusika na kuhifadhi chakula, vyombo au bidhaa mbalimbali. Tunapata neno gala kwenye andiko la Mathayo sura ya 13 mstari wa 30, tunasoma D yake. Inasema, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu. Amina.
Amen.
Kwa hiyo hapo tumepata ainisho ya neno ghala. Hebu turudi kwenye somo letu. Hii sauti yangu inakatakata eh? Turudi kwenye somo letu. Kuna aina ngapi za matoleo? Yawezekana ukajiuliza swali hili. Hivi kuna aina ngapi za matoleo? Naweza nikakujibu ya kwamba kuna aina nyingi za matoleo, lakini zilizo kuu ambazo zina meza zingine ni tatu. Narudia, kuna aina nyingi za matoleo, Lakini zilizo kuu kuliko zingine zote ambazo zinabeba na kumeza zingine ni tatu. Moja inaitwa zaka, ya pili inaitwa zabiu, na ya tatu inaitwa limbuko. Hizi sadaka, hizi aina tatu za matoleo zinameza sadaka zingine zote. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba ni nyingi, lakini zilizo kuu ni tatu. Kwanza tuone zaka ni nini. Zaka ni sehemu ya 10 ya aina yoyote ya mapato ulio nayo kutokana na kazi ya mikono yako. Narudia, ainisho ya zaka. Zaka ni nini? Zaka ni sehemu ya 10 ya aina yoyote ya mapato ulionayo kutokana na kazi ya mikono yako. Hapa watu wengi tuna confuse. Tunaposema sehemu ya 10 tunaitafakari tofauti na uhalisia wake. Hebu tusikie kwanza lugha yenyewe. Sehemu ya 10. Kuna tofauti kati ya sehemu ya 10 na moja ya 10. Sehemu ya 10 ni aina yoyote ya fungu ambayo unaweza ukatoa kwenye ile 10 ulionayo. Mfano, una dala 10. Sehemu yake ya 10 inaweza kuwa dala 2, inaweza kuwa 3, inaweza kuwa 4, inaweza kuwa 5, hata 9. Ni sehemu ya 10. Tuko pamoja? Na moja ya 10 ndo unachukua kwa 10 unatoa moja. Ina maana kwa sehemu ya 10 ya 10 unatoa dala moja, unabaki na 9. Kwa hiyo unapotoa moja ya 10 unatakiwa uchukue kwa kila dala 10 uchukue dala moja kwa ajili ya Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sijui kama ninaeleweka. Lakini tukisema ya kwamba tutoe sehemu ya 10, sio ulete dala moja kwa sababu nilikuwa na dala 10, na maana sehemu ya 10 ni dala moja. Hapana. Inaweza ikawa dala moja au za mbili kwa sababu ni fungu ambayo imetoka kwenye ile 10. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Lakini moja ya 10 ndo hiyo, kwa kila 10 unatakiwa utoe moja. Ukiwa na dala 10, dala moja ni ya Mungu. Ukiwa na dala 100, dala 10 ni za Mungu. Ukiwa na 1000, 100 ni ya Mungu. Ndiyo moja ya 10. Lakini ukitoa sehemu ya 10, ukiwa na 1000, unaweza ukatoa hata 500. Ni sehemu ya 10. Haleluya. Tuko pamoja? Kwa hiyo ndio maana hapa inasema ya kwamba zaka ni sehemu ya 10 ya aina yoyote ya mapato ulio nayo kutokana na kazi za mikono yako. Mtu mmoja atusomee Mwanzo 14 kwa 17, tusikie. Mwanzo 14:17. Ambaye yuko tayari anaweza kusoma
Mwanzo 14
kwa 17.
Tunasoma katika jina la Bwana. Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Kama ni hapa nimesoma
Mwanzo ngapi?
14:17.
14:17. Soma Walawi 27:30 kwa 32.
Mambo ya Walawi 20
Na 7 30 kwa 32.
Walawi 27:30 32. Tena zaka yote ya nchi Kama ni mbegu za nchi au kama ni matunda ya nchi, ni ya Bwana, ni takatifu kwa Bwana. Na kama mtu akitaka kukomboa chochote cha zaka yake, ataongeza sehemu yake ya tano juu yake. Tena zaka yote ya ng'ombe au ya kondoo, kila apitaye chini ya fimbo, sehemu ya 10 watakuwa ni watakatifu kwa Bwana. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuja tu kukamilisha neno zaka. Andiko limegusia hapo zaka, inaweza ikawa matunda, inaweza ikawa ni mbegu, inaweza ikawa ni hata wanyama, inaweza ikawa pia hata na pesa. Zote ni zaka. Kwa hiyo ndio maana tumesema ya kwamba zaka ni sehemu ya 10 ya aina yoyote ya mapato ulionayo kutokana na kazi za mikono yako. Hiyo inaitwa ni zaka. Maana nimesema kunaweza kuwa aina nyingi za sadaka, lakini hizi ambazo nimezitaja ni kubwa, zinameza sadaka zingine zote. Pia unaweza kusoma mwenyewe, utasoma Waebrania 7:4-10. Utasoma mwenyewe Waebrania 7:4-10. Tunaendelea na somo letu. Aina ya tatu ya sadaka hapa inaitwa, ya pili inaitwa zabiu. Sadaka ya zabiu. Zabiu ni sadaka ya kuteketezwa iliyotolewa kama kafara. Narudia, zabiu ni sadaka ya kuteketezwa iliyotolewa kama kafara. Walitoa wanyama, walitoa hata pia na watu ambao hawana kasoro. Hao ndio walitolewa kama zabiu. Kwa hiyo kupata hiyo sadaka ya zabiu unaweza ukasoma Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza kwa 14. Unaweza pia kusoma Zaburi sura ya 50 mstari wa 14. Unaweza pia ukasoma Waebrania 10:8-10. Narudia haya maandiko. Nimeanza na Mwanzo 22 1 kwa 14. Nikataja Zaburi ya 50 mstari wa 14. Nikamalizia na Waebrania 10:8-10. Hapa tunapata sadaka ya zabiu, lakini tusome Waebrania 10:8-10 tusikie inasemaje hapa.
10:8 hadi 10.
Ndio.
Hapo juu asemapo dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hukuzitaka wala hukupendezwa nazo.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ndo anasema ya kwamba zile sadaka za kuteketezwa au za sadaka za dhambi na zabihu hakupendezwa nazo,
zitolewazo kama ilivyoamuru Torati.
Zilikuwa zikitolewa kulingana na mujibu wa Torati.
Ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako.
Ndipo Yesu akasema ya kwamba mimi mwenyewe ninakuja ili nije kutimiza mapenzi yako.
Aondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe la pili.
Akaondoa lile la kwanza ili mradhi kwamba aweze kushimika agano sasa jipya. Agano ile ya kwanza ilikuwa kafara ambazo zilikuwa zinatolewa, walikuwa ni wanyama. Nyama anateketezwa kwa ajili ya kuomba msamaha kwa Mungu, lakini nguvu ya damu ya nyama ilikuwa haina uwezo wa kuondoa dhambi. Ndipo Mungu akasema ya kwamba nitaiondoa ile ya kwanza ili niweze kusimamisha sasa ya pili, yani agano jipya. Tuendelee.
Katika mapenzi hayo mmepata utakaso Kwa kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja tu.
Basi kwa mapenzi hayo tumekamilishwa kupata utakaso badala ya mwili wa Yesu Kristo kutolewa kuwa sadaka na dhabihu ya kuteketezwa kwa ajili ya dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapa tumepata dhabihu ilikuwa inatolewa sadaka ya kuteketezwa, walikuwa wanyama pia walikuwa watu. Yesu Kristo alikuwa dhabihu mtu msalabani kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwingine ambaye alipona kabisa chupuchupu kuwa dhabihu ni Isaka. Tunakumbuka historia ya Isaka. Aliwekwa juu ya kuni ili atolewe dhabihu, aiza kafara. Lakini akapata rehema. Mungu akasema ya kwamba Ibrahimu, acha mtoto wako, imani lako ni kubwa. Angalia kwenye kichaka, akakuta kondoo kubwa dume amenaswa kwenye pembe zake, akamchukua yule kondoo akamweka dhabihu badala ya Isaka. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka ya tatu ni limbuko. Limbuko. Limbuko ni nini? Limbuko ni mazao ya kwanza ya mashamba au mifugo vitolewavyo kwa Bwana kuwa shukrani kwa ajili ya mazao ivunwayo ya kwanza au mzaliwa wa kwanza wa mifugo. Hiyo ndio inaitwa limbuko. Limbuko ilikuwa inatolewa hivi, aidha inatolewa hivi. Ukinunua mbuzi aidha ng'ombe, yule mtoto wa kwanza kuzaliwa kwenye ule mfugo wako unatakiwa utoe limbuko kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Ukipanda shamba lako ili siku yako ya kwanza kwenda kuvuna, kabla wewe haujaonja kile chakula, tuna ile tabia ya kuchomoa chomoa, hasa tukipanda karanga. Uishakomaa au uishakula mbele ya Mungu. Kwa hiyo unatakiwa utoe kabla wewe mwenyewe haujala limbuko. Na hizi limbuko zilikuwa zimetengwa rasmi kwa ajili ya Walawi makuhani. Kwa hiyo ukitoa hii limbuko yako ilikuwa ishara ya kutoa shukrani kwa Mungu, ukimaanisha ya kwamba nimetoa hii kwa ajili ya ulinzi ambao Mungu amenilinda kuanza pale nilipoanza huu mradi na kufikia kuanza kupata mavuno. Nimeona siwezi kutangulia kula mimi kabla wewe Mungu haujala. Jina la Bwana libarikiwe. Na utakapotoa hiyo limbuko unaombewa, unawekewa mikono na makuhani ili mambo yako yaendelee zaidi na zaidi. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wakati wa Agano la Kale watu walikuwa wametii sana amri ya Mungu na walikuwa na hofu ya Mungu. Hata kama utapata kazi, utapata ajira, ule mshahara wako wa kwanza unatakiwa utoe limbuko. Inawezekana Marekani? Inawezekana? Yeah, ndio maana mafundisho ni mazuri, yanafundisha watu kuelewa maandiko matakatifu ili watu waepukane na madhara mengine katika swala nzima la utoaji. Kuna watu wanakosa kazi, wengine wanatafuta kazi tena kwa maombi, lakini akishapata kazi yake hawezi kutoa limbuko. Anakuwa yeye bile ndo zinapangwa sasa. Hizi hapa ni za nyumba, za gari. Mungu hana fungo. Tena akija kanisani kutoa analeta $1. Akikosa kazi, Mungu saidia. Mungu atuhurumie sana. Sadaka ya shukrani. Limbuko ni sadaka ya shukrani kwa mazao yako, kwa mafanikio yako yote unatakiwa utoe limbuko ili uonyeshe kwamba umeshukuru Mungu kwa kibali ambacho amekupatia kufanikisha katika ile kazi ambayo unaifanya. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kama ulikuwa ujue uanze. Kwa hiyo tunapata hilo tukisoma Ezekieli 44 mstari wa 30. Ezekieli 44 kwa 30. Msomaji wetu atusomee hapo tusikie.
Ezekieli
44 kwa 30.
44:30 inasema, na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Amen.
Amen. Ina maana limbuko ilikuwa inatolewa kwa ajili ya kualika baraka za Mungu kwako. Ina maana hatuna mabaraka, tunashindwa kutoa. Ukitafuta watu wa kupunguzwa kazini, wa kwanza ni Wakristo. Wakristo ndio wa kwanza. Nasikia wote. Beti basi vinatoa chungwa macho amu wazangu itafurahi. Sio sifa. Hatuna baraka za Mungu. Andiko linasemaje? Rudia tena andiko tusikie. Tukupatie mic baba. Usifukuzwe kwamba wamekuona Mungu hakusikia, hapana. Wewe mwenyewe hauthamini Mungu. Mungu atawezaje kukuthamini?
Na kitu yes. Na kitu cha kwanza cha malimbuko yote ya vitu vyote na kila toleo la kila kitu cha matoleo yenu litakuwa la makuhani. Tena mtampa kuhani sehemu ya kwanza ya unga mbichi ili kukalisha baraka juu ya nyumba yako. Amen.
Amen. Si tumesikia jamani? Kwa hiyo ukitaka baraka kazi ni kwako. Ukizikataa baraka kazi ni kwako. Lakini tunapata tu mahitaji. Mchungaji, siku hizi sina kazi, nisaidie maombi. Ulikuwa na kazi ya kutoa. Bwana tusaidie sana. Kwa hiyo hiyo ni limbuko. Pia unaweza kuandika Mathayo 20 kwa 28. Mathayo sura ya 20 kwa 28, utapata hapo maneno mazuri kuhusu utoaji wa limbuko. Kuna swali nyingi ambazo zinaulizwa watu mitaani na wengi tunashindwa kujibu. Nataka leo upate nafasi nzuri utakapoulizwa na wapagani kuhusu maswali yoyote yanayohusiana na sadaka, uwe mwepesi kujibu. Haleluya. Amen. Swali la kwanza, kwa nini tunapaswa kutoa? Kwa nini? Kwa nini tunapaswa kutoa? Tunaenda. Tunatoa kwani Mungu ni mwenyezi na mmiliki wa vitu vyote. Pia inawapasa watu wake kutambua kuwa kila kitu walicho nacho wamekipata kulingana na uweza wake yeye aliyeviumba. Kwa hiyo ni lazima tumtolee Mungu sadaka za shukrani. Ni lazima kumtolea Mungu sadaka za shukrani, kwa sababu kila kitu ambacho kiko hapa duniani na mbinguni kinategemeana na uwezo wa nani? Wa Mungu. Akitaka upate utapata, akisema utapata hauwezi kupata. Msomaji wetu soma Malaki 1:11 tusikie. Swali ni kwa nini tunapashwa kutoa?
1:11.
Ya Malaki 1:11.
Malaki 1 mstari ule wa 11 unasema, kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo.
Simama. Kwa maana kutokea mawio ya jua. Tunajua mawio? Wakati wa jua kuchomoza kule, ile ambayo tunaita alfajiri.
Sorry, nirudi hapo. Kwa maana tokea mawio ya jua hata machweo yake,
Kuanzia pale jua linapochomoza na pale linapokwenda kuzama, jina lake Mungu ni kuu mbele ya mataifa. Haleluya.
na katika kila mahali unatolewa uvumba na dhabihu safi kwa jina langu.
Katika kila mahali utakapokwenda, yeye anatakiwa atolewe dhabihu, uvumba na nini?
Nasema dhabihu safi.
Na dhabihu safi. Yeye anahitaji atolewe vitu vilivyo safi kwa ajili ya ukuu wake yeye Mungu. Tuendelee.
Maana jina langu ni kuu katika mataifa, asema Bwana wa majeshi.
Amen. Kwa maana jina lake Mungu ni kuu katika mataifa yote. Kwa hiyo Mungu anatolewa kwa sababu ni mkuu na yeye ndiye mmiliki wa vitu vyote. Wakikuuliza swali, kwa nini unatoaga, utajibuje? Nipime wanafunzi kama wana akili. Unajibuje? Nilishasema. Kwa nini tunapaswa kutoa? Jibu ni shukrani. Kuna mwingine anajibu? Kuna jibu lingine? Okay. Tunamtolea Mungu shukrani kwa sababu yeye ndiye mmiliki wa vitu vyote. Yeye ndiye mkuu wa vitu vyote. Akitaka anataka na akikataa anakataa. Kwa hiyo lazima tumtolee Mungu. Haleluya. Pia tunatoa ili kuweka hazina mbinguni kwa Mungu. Tunatoa pia kwa ajili ya kuweka hazina zetu mbinguni kwa Mungu. Unaweza kusoma Mathayo 6:19 kwa 20. Mathayo 6:19 kwa 20. Ambaye amepata anaweza kusoma na kupatia sababu za sisi kutoa. Kwa nini tunapashwa kutoa? Kuna sababu. Hatutoe tu kutoa toa tu, kuna sababu.
6:19.
21.
Msijiwekee hazina duniani,
Biblia inakataa ya kwamba tusiweke hazina zetu duniani.
nondo na kutu viharibupo,
Hapa duniani nondo na kutu vinaharibu.
na wezi huvunja na kuiba.
Wengine wanakuja kuvunja na kuiba, hao wanaitwa wezi.
Bali jiwekeeni hazina mbinguni,
Bali sisi tujiwekee hazina zetu wapi? Mbinguni.
kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo,
Maana pale ambapo hazina yako itakwenda kukaa,
ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Amen.
hapo hapo ambapo unawekeza hazina yako, ndiyo matarajio ya moyo wako kwenda kuishi hapo hapo. Haleluya. Ikiwa unakataa kutoa, ina maana unakataa kwamba usiwe na makao mbinguni kwa mujibu wa Biblia. Kwa hiyo unapokuwa unatoa, unawekeza kwa Mungu. Ndio maana hapa tunasema kwamba tunatoa pia kwa ajili ya kuweka hazina zetu mbinguni kwa Mungu. Andika Malaki 3:10. B inasema tunatoa ili tubarikiwe na Mungu. Sababu nyingine ambayo inatupasa sisi tutoe ni kutaka kuziteka baraka za Mungu. Haleluya. Utasoma Kumbukumbu la Torati 28:1-12. Hapo inasema utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako akuamuriavyo leo hii, ndipo utabarikiwa uzao wa tumbo lako, utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani, utabarikiwa utokapo, utabarikiwa uingiapo, litabarikiwa hata kapu lako la kuemea.
Kila kitu kitakuwa kiko chini ya himaya yako. Watoto wako watakuwa na baraka. Aiza tusome andiko. Nisinukulu. Kumbukumbu la Torati 28:1 kwa 12. Kuna baraka 12 hapa za watu ambao wanatii swala la kutoa. Mambo mengine yamekwama kwa sababu gani? Tuko wagumu. Tuko wagumu sana kutoa. Ambaye amepata anaweza kusoma Kumbukumbu la Torati 28:1 kwa 12.
Tunasoma. Tunaanza mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Simama kwanza hapo. Tunasikia kwamba kuna baraka ambazo tutazipata tutakaposikia sauti ya Bwana Mungu wetu. Nani ambaye hapendi baraka miongoni mwetu? Mkono juu. Ambaye hapendi, mimi sipendagi baraka. Yule ambaye hapendaki kubarikiwa ni nani? Watu wote wapendi kubarikiwa. Yule ambaye hapendi baraka, kwamba mimi sipendi kubarikiwa na Mungu, ni nani? Wangapi wanapenda kubarikiwa na Mungu? Mikono juu. Watu wote. Sikiliza sasa masharti ya kubarikiwa sasa. Twende na andiko letu.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wa mifugo, maongeo ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa na utokapo. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake, kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake. Na mataifa yote ya duniani watakuona umeitwa kwa jina la Bwana, nao watakuwa na hofu kwako. Bwana atakufanya uwe na wingi wa uweri katika uzao wa tumbo lako na uzao wa wanyama wako wa mifugo na uzao wa nchi yako, katika nchi Bwana aliyowapia baba zako kwamba atakupa. 12. Atakufunulia Bwana hazina zake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kwa kubarikia kazi zote za mkono wako, nawe utakopesha mataifa mengi, wala hutokopa wewe. Amen.
Amen. Mmesikia hizo baraka zote ambazo zimetajwa hapo? Ni nyingi sana. Wapendwa, Mungu akitubariki, baraka zenyewe zinakuja na mambo makuu matatu. Baraka ya Mungu ikija juu yako inakuja na heshima. Umeshawahi kusikia tajiri anadharauliwa? Nauliza, umeshawahi kusikia tajiri anadharauliwa? Hata kama tajiri ni mbirikimu, akiwa na pesa, ukikutana nayo unampa heshima zake.
Ana mikwanja yake. Hata serikali inawaheshimu matajiri. Na Mungu pia anapenda matajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Utajiri unakuja na ulinzi. Utajiri, mtu akitajirika, ulinzi wenyewe utajitengeneza, hata kama utasema kwamba nilindwe, utatengenezwa. Hivi tukiuliza maskini wa kwanza ulimwenguni tunamfahamu, lakini tajiri wa kwanza anafahamika. Eh? Tunamsoma shuleni, alisema mniandike kwenye vitabu, walimwandika tu wenyewe. Tajiri wa kwanza ulimwenguni. Sasa maskini wa kwanza ulimwenguni yuko hajulikani. Lakini tajiri wa kwanza kuanzia wa kwanza hadi wa 100 wanahesabika. Haleluya. Mungu anasema tukitii sauti yake tutakuwa matajiri, tutaheshimika popote, kazini tutapandishwa vyeo, popote pale tulipo hatutakuwa mikia, tutakuwa vichwa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Baraka za Mungu. Tunatoa kwani ni amri kutoka kwa Mungu. Tunatoa kwa sababu ni amri kutoka kwa Mungu, ni agizo kutoka kwa Mungu. Andika Timotheo wa kwanza 6:17 kwa 19. Nasema uandike Timotheo wa kwanza 6:17 kwa 19. Pia andika Kumbukumbu la Torati 8:17 kwa 18. Tunatoa kwani ni amri kutoka kwa Mungu. Andiko litakuambia pale Mungu alivyoamuru watu kutoa. Tunataka kukomboa muda. Tunatoa kwa sababu ni amri kutoka kwa Mungu. Tahadhari katika kutoa. Tahadhari katika kutoa. Tahadhari ya unayotakiwa kuiweka unapokuwa unatoa sadaka, nataka unisikilize hapa kwa makini. Ndo tabia tunazozifanya na zinapingana na maandiko matakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Utoaji kutokana na hisia. Hii ni tahadhari. Utoaji kutokana na hisia ni nini? Ni moyo wenye kujaa furaha ya kutoa. Kuna watu wakisikia taarifa ya kutoa. Mimi nishawahi kuona mtu anatoa hata si wa kanisa letu. Kusikia tu, nilisikia kanisani kwenu kuna mchango. Na mimi natoa dola 100. Haleluya.
Amen.
Na wale ambao wanasali ndani ya lile kanisa, wengine wanaangaliana hivyo wakati wa kutoa. Mwingine anatikisa uende. Sasa wewe unabaki kufanya kutoa. Moyo wenye kujaa furaha ya kutoa ni pale unapopangilia moyoni mwako kuwa mimi nimekubali kwa moyo mkunjufu kutoa sapoti yangu juu ya kazi ya Mungu au watu wa Mungu bila kusukumwa wala kushawishiwa na mtu. Kusikia tu habari za utoaji, unasikia mwili unakuwasha utoe tu. Haleluya. Jamani, nilisikia mlitoa, siwezi kukosa. Siwezi. Hata unaweza kusikia fulani anahitaji msaada fulani, unasikia moyo, nimesikia fulani ana tatizo hii, siwezi kosa kumsaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kutoa kutokana na hisia. Mtu anatoa na hisia. Tunapata hilo kwenye Wakorintho wa pili 9:7. Msomaji wetu soma hapa tusikie. Wakorinto wa pili 9:7. Kutoa kutokana na hisia.
Wakorinto wa pili sura ya 9 mstari wa 7 unasema, kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
Biblia inasema ya kwamba kila mtu atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
si kwa huzuni
Usihuzunike unapotoa,
wala si kwa lazima,
wala sio kwa lazima kabisa unapokuwa unatoa sadaka yako.
maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Mungu anapenda mtu yule ambaye anatoa kwa moyo mkunjufu. Baita bwana marambe. Na ameacha ametoa huyu, lakini anaenda anasema eti wamezidi. Biblia inasema Mungu anapenda mtu atoaye kwa moyo wa ukunjufu. Unatoa kwa hisia, unafurahia kile ambacho unakitoa. Haleluya. Tende haraka haraka tukomboe muda. Andika pia Wakorinto huyo huyo wa pili, utasoma sura yake ya 8 mstari wa 3. Utoaji kutokana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Tulisema utoaji wa hisia, mtu anatoa kwa hisia, na maana mwenyewe unajisikia shauku ya kutoa, unatoa. Na pia kuna utoaji kutokana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho Mtakatifu mwenyewe anakuambia utoe kitu kilicho safi kabisa. Hii sadaka ambayo inatokana na Roho Mtakatifu sio zile sadaka ya kusema ya kwamba tutapiga mahesabu mbele ya kuja ibadani leo kuko harambee, mke wangu tutatoa nini? Hiyo ni kutoa ya hisia ile ambayo tumeanza kusema. Lakini kuna kutoa kulingana na Roho Mtakatifu wa Mungu. Roho mwenyewe anakuambia kiwango ambacho unatakiwa utoe. Hapa ndipo kunakuwa vita ya utoaji. Mtu anasikia sauti inasema toa gari. Mtu anabishana na Mungu kidogo kidogo. Kimya kimya. Unakosa amani. Wengine wanafika hata toa ya kulia, mtu analia. Sauti inamwambia atoe, yeye analia, hataki kutoa, anakataa. Bwana Yesu atusaidie sana. Soma Yakobo 1:17 tusikie.
Yakobo
17.
1 mstari wa 17 unasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili
Kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kinatoka wapi?
kutoka juu,
Kinatoka juu.
hushuka kwa Bwana wa mianga, kwake hakuna kubadilika
Kinatoka kushuka kwa Bwana, Bwana wa mianga. Kwake hakuna sababu ya kubadilika badilika,
wala kivuli cha kugeuka geuka.
wala kivuli cha kugeuka geuka. Haleluya. Kutoa kulingana na Roho Mtakatifu. Unakuta tunaweza tukawa tunasema hapa, mtu anaguswa anasema mimi nitatoa dola 2000, anasema lakini hajatoa. Tunaandika, wengine tunapiga makofi mazito 2000. Na tuna ile tabia yetu, tukimaliza kutoa tunatangaza sadaka na tunaibariki hiyo sadaka, lakini bado makaratasi. Dai hizo pesa, dai na wewe. Ukisumbua sana unabadilisha hata namba ya simu. Hatatoa lakini alisema. Biblia inasema ya kwamba sadaka iliyo njema, iliyo safi inatoka kwa Mungu. Mtu ambaye anatoa katika roho hana sababu ya kubadilika badilika. Ukitoa lazima utimize nadhiri yako. Jina la Bwana libarikiwe. Andika Kumbukumbu la Torati 8:10-20. Kumbukumbu la Torati 8:20. Utapata hapo kutoa kutokana na Roho Mtakatifu. Pia kuna kutoa kwa nanaha.
Ya hii sasa ndio staili yetu sasa ya kutoa. Kutoa kwa nanaa. Unajua nanaa? Yaani unatoa shingo upande. Unatoa lakini haupendi kutoa. Kutoa kwa nanaa ni machukizo mbele za Mungu. Ile wiki tulichangiza, tena hii wiki tena wanapanga ile wiki nyingine. Tunatafutia kanisa. Kutoa kwa nanaa. Mungu atuhurumie sana. Tusitoe kwa mnanaha. Tusitoe shingo upande. Ni machukizo mbele za Mungu. Somaji wetu tusomee Mathayo 23 kwa 23 tusikie. Kutoa kwa nanaha
Mathayo 23 kwa 23.
kwa 23. Yes.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki,
Eti ole wenu waandishi na Mafarisayo, tena wanafiki kabisa,
kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa
kwa kuwa mnalipa zaka kwa mnanaha.
na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache.
Amen. Andiko limeanza na ole Mafarisayo na waandishi wanafiki. Ole imetolewa kwa sababu gani? Watu wanatoa kwa mnanaa, watu wanatoa shingo upande. Kwa hiyo usitoe shingo upande, toa. Haleluya, haleluya. Nitakupa njia zote za kutoa ili upate kuelewa stali za kutoa. Tunatoka kwenye kutoa kwa mnanaa. Kuna pia kutoa bila kujali umaskini wako. Hebu sema kutoa bila kujali umaskini.
Kutoa bila kujali umaskini.
Sijasikia wengine hawajasema. Kutoa bila kujali umaskini.
Kutoa bila kujali umaskini.
Ehe. Ipo ndani ya Biblia. Mtu anatoa bila kuangalia kwamba hivi nikitoa hapa nitalipaje nyumba? Hivi nikitoa hapa ile bile nyingine itakuwaje? Mtu anatoa bila kujali umaskini wake. Haleluya. Haleluya. Yaani kutoa kwa imani. Ndio kule kutoa kwa imani. Mtu anaweza kafika hapa anasema natoa dola 200 na hana hata 200 nyumbani kwake. Lakini imani tu imesukuma kwamba sitafanya mwezi sijapata 200. Haleluya. Siwezi kukosa 200 kwa mwezi mzima. Siwezi kukosa dola 100, siwezi kukosa dola 50. Nitajitahidi nitapata dola 50. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoa bila kujali umaskini. Mtu anatoa hata kile kitu hana, anatoa kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tunapata hiyo kwenye Luka sura ya 21 mstari wa kwanza kwa 4. Tusikie.
Luka 21
1 kwa 4.
kwanza hadi wa 4. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Yesu alikuwa ndani ya hekalu. Ikafika wakati wa kutoa kama ulivyofika wakati wetu wa kutoa. Yesu akaanza kuangalia watu wanavyotoa.
Akamuona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
Akaona mjane mmoja maskini anadumbukiza senti 2 ndani ya chombo.
Akasema,
Ndipo Yesu akasema,
hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Yesu akasema ya kwamba hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametoa zaidi kuliko wote.
Maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Amina. Yesu alisema hivyo kwa sababu gani? Aliona watu wengi walikuwa wanatoa. Mfano, mtu ni milionea, ana pesa nyingi, ana kampuni ambazo zinahesabu pesa zinaingia kwa masekunde, kwa masaa. Sasa mtu anafika hapa anasema mimi natoa basi mbili kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nyuma ya hizo basi mbili kuko mabasi na mabasi na mabasi. Sasa huyu mama mjane maskini, yeye alikuwa hana kitu kingine chochote tofauti na hizo senti mbili. Ina maana alitoa kila kitu alichokuwa nacho. Kilichomfanya afanye vile ni nini? Alitoa kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoa bila kujali umaskini wako. Kuna ushuhuda, kuna mama mmoja ni hapa kanisani kwetu. Alisema ya kwamba alikuwa na vita katika kutoa. Ilikuwa kutoa ya harambee. Akasikia sauti inamwambia atoe kitambaa hiki cha kujifunga tu kichwani. Anaangalia kitambaa chake kingali kinatoka, toleo mpya. Na wamama toleo mpya ndio inawasumbua sana. Mama angali na toleo mpya. Sasa toleo yangu mimi ndo ningali wa kwanza nitoe? Hapana. Akatoa vitu vingine, akaona bora atoe kuku, atoe bata, lakini kitambaa hapana. Akajifunga, lakini Roho Mtakatifu akamwambia mimi ninachokitaka ni hicho hicho kitambaa. Yeye anaona kwamba nikitoa kitambaa kwanza sina uwezo kununua kitambaa kingine kwa sasa. Nitabaki na nini? Lakini Roho Mtakatifu anamwambia toa hicho hicho kitambaa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini akatii sauti ya Roho Mtakatifu akatoa kile kitambaa. Kutoa bila kujali umaskini. Kitambaa alichokitoa sasa kikaleta vitu vingi. Wengine wakaanza kusema huyu mama ninamsaidia kitu fulani. Huyu mama yeye ametoa kitambaa. Kitambaa kinaleta grand super. Kitambaa kinaleta, kuna nguo nyingine mama kuna kuwaka na manguo ya majina. Mama de Valere. Nguo nyingine ya jina panda kurezo. Sema nyingine anasikia aibu. Vitu vya samani ametoa kitambaa, lakini vitu vya samani akaanza kupewa vitu vya samani kulipa sasa ile deni. Jina la Bwana libarikiwe. Alitoa kwa imani. Hivyo nafikiri wanaelimu wanasema kwamba huyu mjane badala Yesu kumuinua miongoni mwa watu wote kusema kwamba huyu ametoa kuliko wote, kwa sababu alikuwa na hizi senti tu ambazo amezitoa hapo, ina maana ametoa kila kitu ambacho alikuwa nacho nyumbani kwake. Unafikiri ni watajiri wangapi walimwendea? Nafikiri ni wangapi? Unafikiri alipata vingapi? Wangapi walikuwa Nyarugusu? Si tulikuwa tunaona marambe. Mimi kwa macho yangu niliona mtu anatoa nguo, kuvua nguo mwilini mwake, anakuja kuweka, sina cha kumtolea Mungu, natoa hii nguo. Mtu anabaki kufua wazi. Watu sasa koti mbili. Wengine wanageuza, alikuwa anapenda tu watu wamsaidie. Wivu sasa. Kutoa bila kujali maskini ni kutoa kwa imani. Jina la Bwana libarikiwe. Tutoe kwa imani. Na amini leo kuna kitu Mungu anataka ukifanye kwa ajili ya kuwezesha mfuko wa kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Usiseme hauna, unacho. Haleluya. Tumeshasoma andiko hapo. Tumesoma Luka 21 4 au 1 kwa 4. Unaweza ukaandika pia Wakorinto wa pili 9:8 kwa 10. Wakorinto wa pili 9:8 kwa 10. Unaweza ukaandika pia Luka 12:23 kwa 24. Kuna sadaka kwa ajili ya wasiojiweza.
Kutoa sadaka kwa ajili ya watu ambao hawana uwezo kabisa, pia wanatakiwa wawekewe sadaka. Tusikie hapa kwenye Methali 19 kwa 17. Somaji soma Methali 19 kwa 17. Tunasema sadaka kwa ajili ya wasiojiweza.
Methali 19 mstari wa 17. Amhurumiaye maskini humkopesha Bwana,
Biblia inasema ya kwamba mtu ambaye anamuonea huruma maskini anamkopesha Bwana,
naye atamlipa kwa tendo lake jema.
naye Mungu atalipa kwa tendo lake jema. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mtu unaweza kukutana naye njiani, anatembea, unamwangalia, unamuonea huruma, unamsaidia kitu fulani. Lakini Biblia inasema kwamba ukimsaidia maskini ni sawasawa na mtu ambaye anamkopesha Mungu. Kwa hiyo Mungu atakulipa. Haleluya. Siku fulani nilikuwa ninatoka mahali kwa gari, mtu akanigonga. Nikashuka nikaangalia gari kama imebonyea sehemu fulani. Nikamwangalia aliyenigonga, nikasema huyu hafanani hata kuwa na insurance. Mtu akatetemeka, sorry, sorry, sorry. Nikasema nimekusamehe. Akasema, hey, sijawahi kuona. Mungu akusamehe. Hakuna shida. Mungu akusamehe, Mungu akutie nguvu, Mungu akubariki, uende na amani. Akaenda. Baada ya wiki sasa mimi nikagonga. Mimi niligongwa na mimi nikagonga. Niliyemgonga naye akashuka. Akaja kuangalia gari yake, akasema nimekusamehe. Jina la Bwana libarikiwe. Mathayo inasema heri wenye rehema maana watapata. Haleluya. Kwa hiyo ukimkopesha maskini, ukimpatia maskini chance, unamkopesha Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Tuwe na tabia ya kusaidia watu wengine ambao hawana uwezo. Haleluya. Sema amen. Lakini ni wasiojiweza wapi ambao tunaweza kuwasaidia? Hapa ndipo pana changamoto. Nimeona kuna maklipu mnatembea tembea sana, sijue YouTube, mtu anakutumia tu, hasa akiona ya kwamba wewe ni mchungaji, hasa ni mtumishi. Wengi wanatafakari sadaka tofauti sana. Sadaka unakuwa zikitolewa vile, si mnakuwa mnatenga muda, mnakutana, mnagawana. Mnakuwa mnagawana sadaka. Hizi sadaka basi Mungu anakulaka sadaka. Mungu ashuke kutoka mbinguni hivi eti akule sadaka? Hapana, mnakuwa mnagabulana. Ndio maana mnabadilika badilika. Mungu atusamehe sana. Sasa sadaka zina kazi nyingi ambazo zinafanya ndani ya kanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Ni wanani wanatakiwa wapate misaada hiyo ya sadaka? Ni wale wasiojiweza, hasa ambao wako ndani ya makanisa. Jina la Bwana libarikiwe. Soma Warumi 15 kwa 26 tusikie.
Warumi
15:26.
15 mstari wa 26 unasema, maana imewapendeza watu wa Makedonia na Akaya kufanya changizo kwa ajili ya watakatifu huko Yerusalemu walio maskini.
Jina la Bwana libarikiwe. Ilipendeza watu wa Akaya kufanya changizo kwa ajili ya kusaidia wanani? Wa maskini walioko wapi? Ndani ya kanisa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Soma mwenyewe, utasoma Matendo ya Mitume 11:29.
Usikie jinsi watu walio maskini wanavyotakiwa kusaidiwa. Utasoma pia Wagalatia 6:10. Haleluya. Kuna kutoa pia kulingana na uwezo. Mtu anatoa kwa sababu ana uwezo wa kutoa. Na hizi ndizo lugha ambazo tunazitumia mara nyingi. Wewe si ulitoa kwa sababu uko na matumaini utapata sheke baada ya wiki. Ina maana mtu anatoa kulingana na uwezo wake. Ina maana yeye anataka kusema kwamba yeye hakutoa kwa sababu yeye hana uwezo afanye kazi. Sasa namwambia mwenzake, wewe unatoa kwa sababu una matumaini ya kwamba baada ya wiki, aidha baada ya wiki mbili sheki itaingia tu. Kutoa kulingana na uwezo. Biblia inaruhusu kutoa kulingana na uwezo, inategemeana na wewe mwenyewe unaguswa utatoa nini. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini siwe sababu ya wewe ambao kutoa umwambie aliyetoa ya kwamba ametoa kulingana na uwezo. Tumeshaona kutoa bila kujali umaskini. Si tumekuta maskini alitoa. Na kuna kutoa kulingana na uwezo, matajiri wanaambiwa watoe. Hapa tutasoma kutoa kulingana na uwezo ni Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa pili. Wakorinto wa kwanza 16 mstari wa pili, pia Wakorinto wa pili 8:12 kwa 14. Hayo maandiko yanasema watu wanavyotakiwa kutoa kulingana na uwezo walionao. Ni kweli mtu anayefanya kazi hawezi kutoa sawa na mtu ambaye hafanyi kazi, kwa sababu anatoa na uwezo anao. Haleluya.
Amen.
Na kuna kutoa kwa lazima. Kutoa kwa lazima ina maana kutoa ambako ni lazima, ni sharti. Wewe upende usipende utatoa. Watu wanashtuka. Kuna kutoa kwa lazima. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatoa nini cha lazima? Kutoa kwa lazima, kitu cha kwanza ambacho tunatakiwa kutoa kwa lazima ni zile sehemu za kumi. Sadaka ya sehemu ya kumi sio kutoa kwa hiari. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Tuko pamoja? Sehemu ya kumi ni sadaka ya lazima. Utake usitake utoe, na kama utoe uko na madeni kwa Mungu. Limbuko ni kutoa kwa lazima. Utake usitake utatoa. Na aina nyingine ya kutoa kwa lazima ni changizo. Changizo zinafanyiwa rekodi ndani ya kanisa. Tunatoa pesa kwa ajili ya kwenda mkutanoni. Kwenye listi zote za kwenda mkutanoni haujawahi kutoa. Na hata kama utatamka hautatimiza nadhiri. Mchungaji anaangalia kitabu cha michango. Anasoma majina, wewe ni unaandikisha kama majina lakini hautimizaki nadhiri yako. Mungu atuhurumie sana. Changizo ni kutoa kwa lazima. Ndio maendeleo ya kanisa. Pasipo changizo kanisa liweze likaendelea, kwa sababu ni kitu kilicho hai na kinapumua. Ili kujenga mfumo wa maendeleo ndani ya kanisa lazima pawepo sadaka za lazima. Jina la Bwana libarikiwe. Niseme mfano mmoja. Kila familia $20 kila mwezi. Kuko ofa hapo? Kuko ofa? Sio ndio natangazaka? Kuna ofa. Ukitaka unaweza ukaweka, usipotaka unaacha. Ile $20 ambayo inatangazwa kwamba kila familia $20 kwa mwezi, sio kutoa ya hiari. Ni kutoa ya lazima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ni kutoa kwa lazima. Tunatoa kwa sababu tuko tunalenga kufanya kitu fulani. Sasa wewe usipotimiza yale malengo, ina maana huko pale kwa ajili ya kuharibu kanisa. Mungu atuhurumie. Kutoa kwa lazima. Nitakupa maandiko, wewe unaandika. Na ikiwa upende kuandika, nitatuma hii PDF kwa grupu ya kanisa. Nataka usome aina za matoleo na uelewe. Tukisema kwamba dola 20 uwe wa kwanza kutoa. Jina la Bwana libarikiwe. Kutoa kwa lazima. Soma, andika Nehemia 10:37 kwa 38. Nehemia 10:37 kwa 38. Andika pia Malaki 3:8 kwa 10. Tunasema kutoa kwa lazima. Na tunamalizia na baraka zilizo katika kutoa. Kutoa kuna baraka zake. Tumeshataja baadhi huko. Kutoa kunatengeneza mfumo wa baraka. Ili Mungu akubariki, anahitaji uwe na kitu ambacho atakubariki kwacho. Mungu nipatie kazi, na utafutake kazi. Kwanza utafute kazi ili upate neema ya kupata hiyo kazi. Mungu anahitaji kuoa mke mwema. Ashuke kutoka mbinguni hivi. Anatafutwa, akili zako zifanye. Na kama unataka tu upate kutoka kwa Mungu, utatuambia kaza tukutafutie. Tutakutafutia yule mtu ambaye hawezi kuolewa. Hatembeaji, ni mlemavu, ndio sadaka tunakupatia. Si unataka upate mke kutoka kwa Mungu, tunakupatia huyo huyo. Kama utakubaliana na sisi. Bwana Yesu atusaidie sana. Baraka katika kutoa zinategemeana na mtu awe na kitu mikononi kwanza ili ubarikiwe. Yesu anasema kwenye Mathayo sura ya 12 mstari wa 12 ya kwamba yule aliye na kitu ataongezwa kingine, na yule ambaye hana hata kila anatarajia kukipata atanyang'anywa. Haleluya. Uwe kwanza na kitu, halafu ndipo uzidishiwe kingine. Jina la Bwana libarikiwe. Wangapi wanataka kupokea baraka za Mungu? Mikono juu. Wangapi? Baraka za Mungu. Mwimbaji, tuimbie wimbo. Nataka kupokea baraka zake Mungu. Nataka kubatizwa kwa Roho juu ya ahadi yake na pumzika sana. Aliahidi mimi kupata sawa. Andaa moyo wako sasa. Ni wakati wa kupata baraka kutoka kwa Mungu. Yule aliye na kitu atazidishiwa, na yule ambaye hana, hata kile ambaye anatarajia kukipata atakikosa. Haleluya. Sawa na bahari.